Zuchu amejitokeza hapa kwenye peji ya Record Label WCB Wasafi baada bwana ya kuwa Record Label imeposti hii video ya Zuchu na Diamond Platnumz wakiwa wanacheza wimbo wa Joy ambao Diamond Platnumz ikamshirikisha Juma Jux, na watu wengi wakaanza kuzungumza kuhusu mimba. Sasa Record Label ya WCB Wasafi wameposti hii video na Zuchu bwana akawa mtu wa kwanza kabisa pale kucomment na kusema bas, anasema bas, nimemkalisha huyo. Kifupi mimi nina kipaji kikubwa. Anasema bas, nimemkalisha huyo. Zuchu anasema amemkalisha Diamond Platnumz, anasema kiufupi yeye ana kipaji kikubwa katika swala zima la sanaa, kucheza, kuimba, kufanyaje. Huyu anasema kabisa bas. Huyu anasema challenge imefungwa. Kiukweli tuna kusubiri wewe tu, tulikuwa tunakusubiri wewe tu, kwa sasa tunasubiri uzae. Huyu anasema kwamba kabisa umemkalisha ba mtu. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba you good my dear. Huyu anasema nasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu you want to trend so bad. Anasema but wrong timing. Kaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu unajua sana Zuchu. Huyu anasema kwamba oh, nasemaje huyu? Anasema kwamba anasema Zuchu most talented artist. Huyu akaja akasema wewe utakuwa ni adui wewe, yule ambaye amesema kuwa Zuchu anataka kutrend so bad, lakini ndio hivyo amefanya katika wakati ambao sio sahihi. Huyu anasema kwamba Zuchu mashallah, mimba imekupendeza sana. Mungu akufanyie wepesi my superstar. Zuchu hongera sana, mimba imekupendeza sana, Mungu akufanyie wepesi my superstar. Zuchu na kuomba ufanye mahojiano na Wasafi, tuna mengi sana ya kutaka kusikia kama fans wako. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba Zuchu umemfunika mno. Umemfunika mno. Huyu akaja akasema Zuchu moja kati ya mabinti ninao wakubali sana katika muziki wa Tanzania. Anasema Zuchu haya taratibu, mtoto anaumia jamani, taratibu Zuchu, mtoto anaumia jamani. Wanamwambia Zuchu bwana akate taratibu, mtoto anaumia huko tumboni na nini. Do. Huyu hapa anasema kwamba kitumbo hicho kipenzi changu jamani, na furaha sana mie kitumbo hicho kipenzi changu jamani, na furaha sana mie. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Zuchu umeua sana. Zuchu umeua sana. Huyu anasema jamani jamani, love you so much Zuchu. Huyu anasema kwamba oh, nasemaje? Anasema umemkalisha sana, umetisha sana mdogo wangu Zuchu. Anasema kwamba mashallah. Huyu anasema kwamba kweli kabisa. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema Zuchu, hebu jaribu kupumzika bwana kwa ajili ya afya ya mtoto. Sawa, ni wazazi ambao wameshagaza kitambo, au sio? Kwa hivyo anampa Zuchu maelekezo namna ya kufanya mtoto kama anaumia. Wanasema Zuchu anakata sana mauno, mtoto anaumia. Lakini kuna wengine wanasema Zuchu hawahi kulala, mtoto apumzike. So yeah, watu wanafurahi bwana Zuchu kupata ujauzito, watu wanafurahi kweli kweli. Watu wanafurahi kweli kweli. Huyu hapa akasema, huyu anasema fanya challenge ukiwa umevaa crop top babies, tunataka kuona kitu. Fanya challenge ukiwa umevaa crop tops. Anasema baby tunataka kuona kitu. Huyu anasema kwamba Small Tifa is on the way, akaweka hongera sana. Huyu anasema kwamba congratulations Zuchu. Huyu anasema kwamba tunataka nyingine I say. Huyu anasema mimi sijaelewa. Huyu anasema pipa na mfuniko mko moto kweli kweli. Huyu anasema mashallah, Mwenyezi Mungu awajalie masikilizano na watoto wema inshallah. Mwenyezi Mungu awajalie masikilizano na watoto wema inshallah. DZ forever. Huyu anasema let me join you guys. Huyu anasema kuwa maisha ya superstar kaeke moja ya kucheka. Huyu anasema kwamba Mama K anajitahidi kweli kweli.
Mama K anajitahidi kweli kweli. Huyu anasema DZ, huyu anasema good, huyu anasema so true. Huyu hapa anasema kwamba mimi nawapenda sana jamani. Anasema kwamba ni mimi tu ndo nimemuona Mayele hapo au? Huyu akaja akasema kwamba Mondi baba lao, Mondi baba lao. Huyu akasema, akaja akasema nataka siku nione huyo anayeitwa mke mdogo wa zamani. Anasema hizi kwamba nataka siku nione huyo anayeitwa mke mdogo wa zamani acheze na mume wake kama hivi. Tuone, maana watu wana maneno na yamezidi, kwamba maana watu wana maneno yamezidi kila kitu. Zuchu ana maana gani? Yeye anasema mashangingi wa mjini wanateseka na Zuchu, kila siku wanatunga story mpya, hawaamini macho yao. Anasema Mungu atamlinda na hasadi za wanadamu. Anasema she will keep shining. Huyu anasema kwamba wamekuwa vibonge wote. Wamekuwa vibonge wote. Huyu anasema mashallah, kupendwa raha. Huyu anasema watu sasa hivi wakiona post ya Zuchu akapostiwa macho yao haendi kwingine tofauti na tumbo tu. Huyu anasema sijui wanatakaga nini. Huyu anasema watesi wanasema eti ni AI, kula chuma hicho ikweji. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema mimi nilidhani kuwa Zuchu kadanganya kwamba mimi nilidhani Zuchu kadanganya kuwa ni mjamzito, na kumbe bwana nilikuwa sahihi, kadanganya kuhusu ujauzito. Anasema kumbe tu mtu amenenepa zake ana kitambi. Huyu akaja akasema unaumia ukiwa wapi Ikweji? Anasema kwamba mtapumua kwa mashine mwaka huu. Anasema kwetu sisi ni pambe tu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema mtachanganyikiwa habari ya sasa ya mjini kwamba habari ya sasa ya mjini ni hali ya kuwa mke upo. Anasema kijuso kwamba na kijuso kapigwa marufuku kukanyaga kwa Diamond Platnumz, alafu unakuja kutuambia eti by the way kuna hiyo story pia nitakuja niwaletee. So huyu hapa ameibuka nayo kwa huyu aliyedai kuwa Zuchu alifeki kuhusu ujauzito. So huyu hapa anasema mtachanganyikiwa mwaka huu. Huyu akaja akasema kwamba Allah wazidishie mapenzi yenu jamani. Huyu akaja akasema Ikweche ni humu tu. Ikweche ni humu tu. Mimi sisome comment leo, ni siku yangu ya furaha. Huyu anasema DZ forever. Zuchu anajua kutu piga na bunge la surprise. Huyu akaja akasema kuwa siku zote uvumilivu hulipa. Anasema na siku zote love always wins.